Naam.
Na katika hali hii basi tunasema kwamba Zaitul Fathi inafungua vitu gani? Inafungua mwili kama tulivyosema, kwa maana kwamba katika upande wa maradhi.
Naam.
Lakini mwanadamu si kwa maana ni ana maradhi tu ya kwa maana anaumwa tu, lakini mwanadamu huyu inawezekana katika maisha yake kila kitu hakiendi.
Naam. Tayib.
Hapa ndo tunapopaangalia hapa, ni mfanyabiashara huyu mtu wetu.
Naam. Tayib.
Huyu mtu wetu yeye yuko sokoni pale anahangaika kwa kadiri ya Allah alivyomjalia, lakini hakuna kinachoendelea, hakuna kinacholeta natija.
Naam. Alivyomwezesha. Naam. Naam.
Sasa sisi tunampa Zaitul Fathi ili vijana wanasema kubusti, maanake akayabusti yale maisha yake, akayaondoe katika ile hali iliyokuwepo na aweke katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim.
Naam. Bora. Alkarim. Tayib.
Lakini si kwa maana ina kazi tu ya kumwondoshea huyo mtu hivyo, lakini pia anapoitumia ndani ya mwili wake, hii Zaitul Fathi inakwenda kuboresha mwili wake biidhnillahi alkarim, inakwenda kutibu maradhi ya almaida.
Naam. Alkarim.
Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nukuu hapa katika maneno aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Tibbul Wiqai, anasema alhimyatu ra'su dawai
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tayib.
walmaiddati asema baitu dai.
Naam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yani kujikinga, ukachukua Zaitul Fathi kwa lengo la kujikinga, maanake wewe Mwenyezi Mungu asikupe maradhi, basi hiyo ndiyo msingi wa tiba.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tayib. La kujikinga. Naam. Watiba.
Yani endapo utaichukua Zaitul Fathi kwa nia ya kujikinga, kwa maana Mwenyezi Mungu mimi siumwi na popote, lakini nakuomba Mwenyezi Mungu unikinge na shari ya maadui, unikinge na shari ya wachawi, unikinge na shari ya majini, unikinge na shari ya maradhi ninayoyajua na nisiyoyajua.
Sadakta. Naam. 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 Ya wachawi. Tayib. Naam. Na nisiyoyajua taban.
Katika nia hiyo ukaitumia Zaitul Fathi, itakukinga na matatizo hayo yote uliyoyanuia.
Tayib.
Lakini akasema Zaitul Fathi, kwa kuwa Bwana Mtume amesema wal maiddatu baitu dai, na mfuko wa chakula uliokuwa ndani ya tumbo la mwanadamu, huu mfuko wa chakula ndiyo maradhi yote yanaanzia hapo.
Naam. Naam. Tayib.
Kwa hiyo ukiona una maradhi mengi, presha, sukari, tezi dume na maradhi mengine uliokuwepo nayo, basi mfuko wa chakula ndio umesababisha maradhi hayo.
Naam. Naam. Naam.
Gesi, matatizo ya kiuno, matatizo ya ganzi, tumbo lako hii almaida.
Naam. Tayib.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hii walmaiddatu baitu dai, na mfuko wa chakula huu au digestion system, msehemu hii ya umeng'enyaji wa chakula, maana yake ni kwamba katika chakula unatakiwa ule ambacho hukipendi, maana ukila chakula unachokipenda kinakudhuru.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Allahu akbar.
Wataalamu wanasema ukitaka kupona vizuri, yani ule ambacho hukipendi, unywe ambacho hukipendi, ndio utatengeneza afya yako itakuwa imara.
Naam. Hukipendi. Hukipendi. Allahu akbar.
Ukila unachokipenda utadhurika, kwa sababu utakula sana na kitakuletea madhara makubwa sana.
Tayib.
Katika upande wa kanuni ya afya, Ibn Qurra ameeleza maneno hayo, lakini Ahmad Mustafa Mutawali naye pia ameeleza maneno hayo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo Zaitul Fath inakwenda kutibu yale maradhi yalikuwa ndani ya tumbo. Maradhi haya yanawezekana umelishwa vitu usiku, na mchawi anahakikisha uwe umevila na umeviingiza ndani ya tumbo lako, kwa sababu anajua vikishakaa kwenye tumbo ndani yake kuna mzunguko pale, lazima viingie katika sehemu ambazo zote alizokuwa amezikusudia.
Tayib. Ya tumbo lako. Tayib.
Na ndio maana wewe hapo unasikiliza, unapoumwa na kichwa huiweki ile dawa kwenye kichwa, bali utaipeleka katika tumbo, alafu unashangaa kichwa kimepona.
Naam. Kwenye kichwa. Allahu akbar. Tayib.
Ni kitu gani kimefanyika pale mpaka kichwa kimepona? Kazi imeanzia katika almaida, maana yake digestion system ndio imepelekea sasa mzunguko ule ukapitia mpaka katika kichwa ikapona.
Tumboni. Allahu akbar. Tayib.
Halikadhalika unaporogwa ukalishwa nyama katika wakati umelala, maanake kama amekusudia mchawi upate wazimu, utaupata wazimu.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo unajikuta umelala, unalishwa nyama, lakini maradhi yanakuja kuwa kwamba yote ya miguu, Maradhi ya kichwa, maradhi ya macho yamepatikana kutokana na kile ulichokila.
Naam. Tayib. Naam. Tayib. Naki. Naam.
Zaitul Fathi ndio sehemu ya msingi sana kwako kwa ajili tu ya kuondoshea matatizo hayo biidhnillahi alkarim, kwa sababu katika mfuko wa chakula hapa kunapatikana maradhi ya sukari, na Zaitul Fathi inakwenda kuondoa hii sukari.
Alkarim. Naam. Naam. Ya sukari.
Na hii sukari nayo kuna ambayo ni jibiliyun, kuna sukari ambayo hiyo yenyewe Mwenyezi Mungu ameiumba uwe nayo, na hii haina madhara.
Naam. Tayib. Naam.
Lakini sukari ambayo twariyun, ambayo imezuka kutokana na vyakula ambavyo wewe unakula.
Tayib. Imezuka. Tayib.
Lakini kuna sukari sihiriyun, sukari iliyosababishwa na mambo ya kichawi.
Naam. Naam.
Wachawi nao wameingia katika mambo ya teknolojia, wanakusudia nia yao, wanachukua sukari wanaweka kwenye moto, wanaweka nia kwako, na wanasema sukari hii ikampate Abdallah Gunda na hakikishe apate akatwe mguu wake.
Tayib. Naam.
Ndugu yangu, unakuwa na sukari ya ajabu mpaka madaktari wanakukata miguu.
Tayib.
Lakini sukari hile ni ya ajabu vile vile, kwa sababu ni sukari, lakini wewe kila kitu unakula.
Ya ajabu.
Lakini madaktari wanakuambia sukari hii bwana, lazima ukatwe miguu.
Allahu akbar.
Unapokatwa miguu ndipo yeye anapofurahi hasidi wako. Ndugu yangu, nikwambie, kama una tatizo hilo na linakusibu na linakusumbua kwa muda mrefu, basi wewe ufanye jitihada za makusudi kuja kupata Zaitul Fathi ikakufungue wewe kutokana na mikhlakati na vile vifungo ambavyo wewe umefungwa.
Naam. Fathi taban.
Umehangaika na sukari hiyo mpaka umechoka, umemaliza mapesa, sukari haiponi wala haisikii dawa yoyote, iko pale pale.
Naam. Tayib. Dawa yoyote.
Presha iliyosababishwa na almaida, mfuko huu wa chakula, basi presha hiyo inakwenda kuondoka biidhnillahi alkarim.
Naam. Alkarim.
Unatakiwa ufanyeje? Ufanye jitihada za makusudi kuhakikisha unapata Zaitul Fathi, ndiyo ambayo itakupelekea katika mambo hayo tunayokuambia biidhnillahi alkarim.
Naam. Fathi taban. Alkarim. Naam, naam.
Zaitul Fathi itakuondoshea bakteria ambao wakigusa mwili wako wanakuletea madhara kama vile fungus. Kuna madhara ya fungus, kuna madhara yanaitwa alhikka.
Naam. Ya fungus. Naam.
Alhikka ni maana yake ni ukurutu.
Tayib.
Unapoyapaka mafuta ya Zaitul Fathi yanakwenda kukuondoshea maradhi ya ngozi kwa ujumla. Lakini kuna maradhi yanaitwa hubu shabab, yani vijana wanapoingia katika baligh wanapata machunusi baadhi yao katika uso, maana yake wanakuwa wamevimba vimba kiasi kwamba wanakuwa na machunusi mengi, ndevu hizi akinyoa ndevu unakuwa na mashilingi shilingi, yani mapunye yamekaa katika mwili wake.
Naam. Tayib. Naam. Tayib.
Wataalamu wanasema yale yanaitwa hubu shabab, maana yake machunusi.
Naam.
Haya yote Zaitul Fathi inakwenda kuondosha biidhnillahi alkarim.
Alkarim.
Lakini pia anatuambia ni kwamba huyu Doktor Ibn Qurra anasema almaradhu alkhafiyu kama qila fi kitabi Hilyatu lbari halun mudirrun wa yalhaqu ba'd al'a'dha wa kathura dhuhuruhu kulliyun wa juz'iyun fa idha khafiya anil barai kana akhtar.
Tayib. Naam. Tayib. Tayib.
Mtaalamu anasema kwamba haya maradhi yaliyojificha ni maradhi makubwa sana, kama alivyoeleza mtaalam katika kitabu kinachoitwa Hilyatul Bari.
Naam. Tayib.
Anasema ni halun mudhirun, kwa sababu hii maradhi yaliyojificha yanayokaa katika mwili kama hayo maradhi ya sukari ya kichawi, haya ni maradhi yanayojificha.
Naam.
Maanake madaktari wanatazama, wanaweza wakakwambia huna tatizo lolote, lakini dalili zote za uchawi unazo wewe.
Tayib.
Mimi nikwambie tu kwamba fanya jitihada za maksudi ili uweze kufika Alpha Herbalistic Clinic kwa ajili ya kutibu vifungo vyako hivyo vyote. Hapa tunazungumzia wale waliofungwa, waliohangaika kwa muda mrefu, hawajapata mafanikio katika matibabu yao, wale ambao wanasumbuka, wamefungwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, swala la ndoa kwao halipo kabisa, wamehangaika vya kutosha.
Tayib. Naam. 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 Naam.
Mpaka leo kuna watu wamefungwa, hawana uwezo wa kuwaendea wake zao katika mambo ya chakula cha usiku.
Cha usiku taban.
Lakini mpaka leo kuna watu wamefungwa, sehemu zao za siri katika wale vijana wa kiume ziko katika maumbile yale yale ya utoto.
Naam.
Kwa kweli ni katika hali ambayo watu wamefanyiwa vitu vikubwa sana.
Naam. Vikubwa sana.
Ni kitu gani unatakiwa wewe ufanye?
Allahu akbar.
Ni kufika Alpha Herbalistic Clinic kwa ajili tu ya kwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na upate Zaitul Fathi, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Clinic. Naam. Wa taala. Naam. Ya aina yake.
Naam.
Naam. Huyo ndio Doktor Sheikh Gunda Abadila.
Naam.
Huyu ni mtaalamu mwanachuoni, ameeleza masala mengi, lakini ukiangalia pia masala haya yako mengi sana.
Naam.
Kuna wale ambao kwamba wana ile sihiri maalumu ya mapenzi na sihirul mahabba.
Naam. Naam.
Unakuta mtu alikuwa na mkewe Au alikuwa na mchumba wake, ndo wale ambao kwamba aliona yule marehemu Sheikh Nyundo yule, Allah mpe kila la kheri, amevunja mlango alafu akaupiga teke. Lakini baadaye yule mtu wake akenda akafanya yake. Unakuta huyu mtu hawezi akaishi bila ya mtu fulani. Na endapo ataachana naye atakuwa hawezi kwenda kazini. Endapo ataachana naye atakaa ndani akilia tu. Wengine wanafikia hadi kujinyonga. Tunakwambia ukimuona mtu yoyote tayari amefungika na kifungo aina hii, maana sio lazima kwamba mimi nimefungika, tayari ule moyo wake umempelekea hawezi kukaa mpaka akae karibu na mtu fulani. Hawezi kukaa bila ya kupatikana kazi fulani au bila ya kitu fulani. Tunakwambia fika pale kituoni, Fuoni Alfa pale ujipatie hii Azaitul Fathi, mambo yanakwenda kukaa katika hali ya salama na amani. Unakuta watu wana vifungo maalum hivi hivi mapenzi. Kuna wale kila siku tunakuwa tunazungumza hizi njia za kujitibia kwenda katika huu ushirikina sio njia. Unakuta mtu anagombana na mwenzake, mbio anakimbilia kule kwa mshirikina, anakwenda kule kwa babu, akifika anakwambia nataka mimi mtu fulani, mume wangu au mke wangu, anipende mimi zaidi kuliko mwanamke yoyote. Unajua athari zake, matukio yake, mama yako na ye pia mwanamke anakuja anamchukia, dada yako anakuja anamchukia, mama yake anamchukia. Inakuwa hakuna mawasiliano na mwanamke aina yoyote baina yake yeye na huyu mumeo. Hili tatizo ni vifungo maalumu ambavyo kwamba watu wamefungiwa, na sio lazima aone yeye tu, hata we jirani yake ukiona mtu amebadilika kidogo kidogo au amebadilika hafla, amefungwa kifungo maalumu, haelewani na jamaa zake, tunakuambia fika pale upate haya mafuta maalumu ya Azaitu Alfathi, mambo yatakwenda kukaa katika hali ya salama na amani. Bali pia kuna wale ambao kwamba tayari wamefungiwa na jini. Jini anawasumbua katika shughuli zao. Mtu akilala usiku ndoto mbaya mbaya, kuna ndoto za kujirudia rudia. Leo anaota yuko na mwanamke fulani, kesho anaota yuko na mwanamke fulani, kesho kutwa anaota anakwenda kutembea kwa mwanamke fulani, anaota anaoa au anaolewa, anakula kile chakula cha usiku, analima usiku usiku, na masala mengine kadhaa kadhaa. Kwa wale wanawake anaota ananyonyesha, anafanya chakula cha usiku kile anakula, yeye usiku anaota ana mimba, anazaa, kuna harusi fulani. Tunakuambia biidhnillahi alkarim, fika pale Alfa ujipatie dawa yako hii maalumu ya Azaitul Fathi. Haya matatizo, ndoto hizi zinakwenda kuondoka biidhnillahi alkarim.
Naam. Kwa kweli Sheikh Yusuf, hiki ulichokieleza kwamba ili swala la mtu anakwenda kwa mtaalamu, alafu anasema mume wake asipende mwanamke yoyote. Hapa maeneo ya makaburini iliwahi kutokea tukio hili mwaka jana. Manake mtu alikwenda hapa Zanzibar,
nyumbani hapa makaburini, watu wajue.
Hapa Zanzibar ilitokea maeneo ya makaburini kwamba mtu amekwenda kwa mtaalamu akaenda kumwambia kwamba yeye asimpende mwanamke
yoyote, ambalo ni tatizo analisababisha
matokeo yake sasa katika mwanamke yeyote, na yeye mwenyewe ni mwanamke, mwanamume hampendi mpaka huyo mwanamke mwenyewe aliyemuoa.
Allahu akbar,
Kwa kweli ikawa ni shida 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 sana.
Na unajua Daktari Shegunda, samahani kidogo, hiyo inatokea katika mazingira mawili. Aidha kukosea yale masharti, au yule mtaalamu hajui, au pia yale manuizi wakati yule mtu ameghumiwa na yale mapenzi, unakuta yanasababisha matatizo ndani yake.
Naam. Unajua Sheikh Yusuf, ni katika nini?
Naam.
Hawa wataalamu wengi mara nyingi mtu anaweza akachukua kitabu kama hiki Kwa kuwa yeye hajui kukisoma hiki kitabu,
Taban.
Vizuri.
Lakini akapata neno moja tu kwamba likasema mahaba, labda neno moja tu la Kiarabu katika hiki kitabu limeandikwa neno mahaba, hajui kwamba ile mahaba nyuma yake kuna tafriqul mahaba, huku nyuma hajui kusoma, anajua tu neno mahaba, basi anaandika kwa Kiswahili hapa kwenye kitabu chake, hili ni la mahaba. Matokeo yake kwenda kulitengeneza, Kumbe yeye anadhani ni la kutengeneza, kumbe ni la kuharibu.
Tayib, haribu la ilaha illa Allah.
Watu wengi wanatumia, ukienda kwa hawa waganga kuku wengi wana vitabu hivi vingi vya kuwafanya wateja wao waone kwamba wao wana mambo, lakini ukweli ni kwamba hawavijui wengi hivyo vitabu vyenyewe.
Naam. Tayib. Naam.
Ukimwambia hebu nisomee mwanzo wa kitabu mpaka kwa hiyo ule ukosefu wa taaluma wa hii kazi anaofanya hajui.
Naam, naam. Ina maana kuna ukosefu wa taaluma. Tayib. Naam.
Matokeo yake anakwenda kuchukua talasimu la kwenda kuharibu maisha ya watu.
Naam.
Ndio unapokuta kwamba mtu anamwandikia mtu talasimu akaliweke nyumbani kwake, akishaliweka nyumba, baada ya muda ile nyumba inaungua.
Naam. Tayib. Kwake. Tayib.
Sasa anajiuliza, mmekwenda kutibu, mmekwenda, anamfuata bwana mzee, nyumba yangu imeungua.
Inaungua. La ilaha illa Allah.
Imeungua?
Hatari hiyo.
La ilaha illa Allah.
Imeungua vipi? Itakuwa hapo ndani kuna jini na kuja kumtoa, anamlilia pesa nyingine.
La ilaha illa Allah. Pesa nyingine.
Kumbe ile talasimu alienda kuiweka ilikuwa haielezani na hicho alichokuja nacho yule mgonjwa, matokeo yake anakwenda kumfanyia madhara.
Naam. Alichokuja nacho. Tayib.
Sasa huyu mama, wallahi nakwambia, tulishirikiana na Sheikh Ali, nikamwambia Sheikh Ali tufanye utaratibu wowote tuhakikishe tunapata Zaitul Fathi ndio ambayo itaweza kurudisha mapenzi ya huyu mama na mumewe biidhnillahi alkarim.
Madhara. Naam. Mamalum. Al-Fathi taban. Naam. Al-Karim.
Kwa hiyo tukafanya jitihada za makusudi katika kuhakikisha huyu mama na mume wake wanakaa vizuri eneo tu la makaburini hapa Zanzibar.
Naam. Za maksudi. Naam. Tayib.
Kwa hiyo kuna watu wengi wanafanya jambo hili kwa kusema kwamba wao wanatengeneza, kumbe wanakwenda kuharibu.
Limetokezea. Naam, kumbe wanaharibu.
Mimi niseme tu
Tayib.
Wanavuruga.
muda na wakati huu, hebu tuwasikilize tena wasikilizaji wetu na tuone kwamba unakwenda sana.
Naam. Muda unakwenda sana, lakini na kesho pia ni siku unaweza ukatufuatilia ukatusikiliza tukaeleza vizuri biidhnillahi alkarim.
Naam, naam, Alkarim, naam,
Naam, tumkaribishe ndugu mtangazaji hapa ili apate nafasi ya kusoma meseji na simu 1 2 3 ili tujue tunasaidiana vipi kimawazo.
naam, naam, naam,
Naam.
naam.
0778941263. Hizi ni namba utawasiliana na mashehe, na 0659423061 utawasiliana nao, lakini hapa studio una hiyo nafasi kupitia 0715968968, 0715968968. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa, umeyasikia siku ya jana, uliyasikia leo, umesikia. Kwa wale ambao ulitufuatilia, sisi tupo kila siku hapa kuanzia saa 2 kuanzia Jumatano mpaka siku ya Jumamosi.
Jumamosi. Naam,
Sasa na Jumamosi tunakuwepo kuanzia muda wa saa 3, kumbuka hivyo.
naam,
Kwa hiyo una hiyo nafasi ya kuuliza aidha kwa kutuma ujumbe wako mfupi au kwa kupiga simu yako. Jana niliweka angalizo, usidip, jaribu kutuma ujumbe wako mfupi au kupiga simu ukiuliza kati ya haya ambayo yamezungumzwa. Tumetolewa mifano ambayo imetokea kwenye jamii zetu hapa hapa, na yale ambayo yamejiri, na yale ni mazingira ambayo mara nyingi ukipita nyakati za usiku mama zetu wengi utawaona ingia toka ingia toka.
Naam, Kwerekwe.
Nadhani pia ndio sababu ya ule ukuta
naam,
Tayib.
na ile geti, kwa sababu mambo yalikuwa yanaonekana yamekuwa pande zote mbili, utaona kumepigwa ule ukuta
Wazi wazi.
naam, naam.
kwamba basi tena, kwa sababu kipindi cha nyuma hapo habari yake ilikuwa ni kubwa.
Kwa hatari sana.
Kwa hiyo 0715968968 tunao hapa studio Alpha Herbal Clinic ambao ndo wanatupa hii darasa kwa siku ya leo na siku nyingine zilizopita kama siku ya jana.
Naam, naam,
Hujambo, umeuliza tu hivyo, sio message ambayo inahusika. Huyu hapa naye anasema umezituma nyingi mzee hizi, hujambo, jaribu kutuma message moja, natuma katika kile ambacho kimezungumzwa kwa muda huu. Huyu anasema shekhe, jana mimi niliuliza juu ya kudonolewa na njiwa, lakini sijakufahamu vizuri kwenye majibu yako. Hivi huyu jana tulisema ndo anawasiliana na nyinyi au ambo?
naam. Tunasema kwamba atuwasiliane na sisi kwa namba hizo, lakini aje ofisini, kwa sababu mara nyingi masala ya ndoto haya hatupendi kuyaeleza katika public.
Naam.
Tunapenda kumwelezea mtu personality,
Yeah.
Naam.
uso kwa uso,
Yeah.
Naam.
tumweleze kabisa kwamba hili tatizo lako ni kadhaa. Kwa hiyo wewe wala usione kwamba umepuzwa, njoo Alpha Herbalistic Clinic, tutakujibu kuhusu hiyo ndoto yako na tutakufanyia matibabu yake inshallah.
Naam. Naam. Clinic. Naam. Naam.
Husna naye hapa nikiangalia napitia message yake, alikuwa anaulizia pia swala hilo la ndoto ya kuhusu anapaa usiku anahisi na au anakaribia kuanguka kwenye maporomoko alafu
Naam, naam,
Naam.
anapaa. Ni lile lile la ndoto ambalo tayari ushalitolea ufafanuzi kwamba kufika kituoni.
naam. Maswala yoyote yahusianayo na ndoto ni kwamba mtu afike kituoni, na yale masala ambayo ni asiri sana, kwa sababu kuna mtu anawezekana na ugomvi na mumewe au na ugomvi na mke wake, anaweza akaleta hapa public, pengine mke wake na anasikia.
Naam.
Kwa hiyo ikawa matukio yake badala ya kutengeneza anaharibu.
Tayib.
Kwa hiyo yeye anaweza akatutafuta nje ya studio, alafu baadaye Tutamwelekeza ofisi ipo wapi kwa ajili ya kuweza kusaidiana katika jambo hilo.
Naam. Tayib.
Shekhe, mimi nasumbuliwa na gesi na vidonda vya tumbo.
Naam.
Je,
Naam, naam. Ndo hii tu aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alhimyatu ra'su dawai, yani kwamba mtu kujikinga ni bora, lakini akasema walmaida baitu dai, na huu mfuko wa chakula huu digestion system huu unaumeng'enya chakula.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tayib. Naam. Naam.
Madhara yote yanaanzia hapa, mtaalamu anasema. Kwa hiyo gesi, vidonda, kiungulia wanasema, maradhi yote ya ndani ya tumbo haya yanaanzia hapa kwenye digestion system. Yeye afike Alpha Herbalist Clinic siku ya Jumamosi na hakikisha amepata Zaitul Fathi, vidonda vyake vitakwenda kukauka biidhnillahi alkarim.
Naam. Clinic. Tayib. Fathi. Naam. Biidhnillahi alkarim.
Naam,
siku ya jana ndio tulikuwa mnatupigia simu na mlitupigia mwisho mwisho. Naona sasa hivi zinatiririka message.
naam,
Tafadhali, ikifika wakati ule wa kufunga nitakuwa sina jinsi tena.
naam,
Sidhani kama laini yangu iko bize. Naona mtandao uko sawa tu, japo na kuingia na kutoka, lakini naona uko sawa. Anasema tunashukuru kwa kutuwaidha vizuri, inshallah tutakuja hapo Jumamosi.
naam,
Je, dawa hii inachukuliwa kwa bei gani?
Biidhnillahi alkarim.
Masud Chile wa Magomeni anauliza hilo.
naam, naam,
Naam, naam. Unajua mchango wake hii, kama siku tunazungumza, unakuja pale na swadaka ya shilingi 10,000 za Kitanzania kwa ajili ya kujipatia zawadi yako hii, dawa yako hii ya mafuta maalumu, na utafahamishwa jinsi gani unatumia, lakini kwa shilingi 10,000 mchango wako.
naam, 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 naam,
Naam.
naam,
Haya, tayari kumekisha kuipata hiyo. Huyu hapa anasema nilisikia mkizungumzia siku moja ofa ya watoto, bado ipo?
Naam, ofa ya watoto msikilizaji, bado ipo na inaendelea mpaka pale ambapo kwamba tutazungumza.
naam, naam, kuwepo. Naam,
Ndio.
Ila zingatia, huyu mtoto wenyewe kuanzia siku anazaliwa mpaka miaka 5, na pia
naam,
Siku anazaliwa?
uzingatie kwanza mpaka miaka 5, na pia azingatie kwamba anamleta kwa daktari kwa mchango wa shilingi 10,000.
mpaka miaka 5. Akizidi miaka 5 hakuna ofa. 10,000.
Yeah.
Naam,
Alafu hapo dawa na visomo vikihitajika, hapo ndo atatibiwa bure biidhnillahi alkarim.
inakuwa bure kabisa. Naam, naam,
Nadhani hapo somo limeeleweka kwamba umri limeeleweka, lakini mbali ya umri limeeleweka pia somo kwenye hilo jambo la na watu wazima wanaingia humo humo.
naam, naam, naam,
Shehe wangu pia bado iko hivyo hivyo kama ilivyokuwa imesemwa, na hiyo
Tayib.
naam, naam,
pia itakuwa imesema hivyo hivyo. Huyu anasema utajitambuaje kama masahibu yako ni ya kijini?
naam. Maanake anataka alama, dalili
Kasheshe. Dalili ambazo anaweza akahisi kwamba gesi
Naam, naam.
zinazomfahamisha kwamba hii bwana ni ya jini.
hii, kichwa hiki si kawaida.
Naam, kesho wakati kama huu, hebu endelea kukaa hapa na usikilize, kwa sababu pia nitakuja kueleza kwamba dalili za majini na dalili za kichawi biidhnillahi alkarim.
Naam. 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 Tayib alkarim.
Naam,
Kwa lugha nyingine tutakuwa na hilo darasa maalum hapa.
naam, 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 inshallah.
Na hiyo sio kesho tunajua shehe, ni kila siku ambapo kwamba sisi tunaingia, kwa sababu ziko nyingi na hawa wako tofauti na makabila tofauti, na kila pigo linakuwa lina ishara zake na kila jini ana dalili zake.
Naam, kila siku. Naam. Naam, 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 naam,
Kwa hiyo aendelee kutufuatilia tu. Naam.
Yeah.
naam, naam.
Na muungwana, kama unatizama muda wako, naomba nikutajie tena namba kutokana na wakati pia, lakini tambua Alpha Herbal Clinic wapo siku zote pale, wanapatikana siku zote, na kasoro siku tu ambayo ni ya Ijumaa wanakuwepo wako pale. Kwa hiyo siku zote wanapatikana pale kwa namna moja nyingine, unaweza kwenda kuwatembelea, unaweza pia kwenda kujieleza, lakini ofa zao ziko wazi, wamezieleza. Kumbuka tu siku ya Ijumaa ndio siku pekee ambayo hawapo pale, na hawapo kwa sababu wanaandaa jambo kwa ajili ya wewe kwa siku ya Jumamosi, kama ambavyo tulitanguliziwa kuambiwa kwamba kufuli litahitajika pia kwa siku hiyo, lina kazi
Naam,
Naam.
yake. Kwa hiyo mambo yote hayo yanaandaliwa mapema kabla ya Sheikh, karibia.
naam, naam. Katika jambo la kufuli ni kwamba mtu anaweza akajiuliza kwa nini kufuli? Tumeagiza kufuli kwa kitendo cha kufunga na kufungua.
Na kufungua. Tayib.
Lengo ni kwamba wale ambao wamefungwa basi tunakwenda kuwafungua biidhnillahi alkarim, na wale ambao tayari wameshafunguliwa tunakwenda kufunga ili yale maradhi yasirudie tena biidhnillahi alkarim.
Kufungua. Naam. Alkarim. Tayib.
Na ndio maana tumeweka kitu kinachoitwa kitaalamu tafaul, tumefananisha hili kwa hili. Ndio maana mmoja katika wataalamu akasema, waman lam yumayiz hadha baina hadha wa hadha falyabki ala hayati qalbihi, mtu ambaye hajui kupambanua kati ya baya na zuri, yani akajua kwamba hili ni baya, hili ni zuri, basi alilie katika maisha ya moyo wake, maana moyo wake utakuwa una matatizo sana.
Naam. Naam. Tayib.
Kwa hiyo huyu ambaye tumemwagiza kufuli anataka kujua kwa nini kufuli.
Basi lengo ni kwamba kufuli linakuwa ni kifananisho cha yale matatizo katika kuondoka kwake na katika kutibika kwake na katika kuzuiwa kwake biidhnillahi alkarim.
Naam. Tayib. Naam. Alkarim.
Kwa hiyo tunachosema tu ni kwamba siku ya Jumamosi ajiandae na sadaka ya shilingi 10,000 ili aweze kupata mafuta ya Zaitul Fathi, mchanganyo wa mafuta takriban miti 9 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani Karim.
Tayib. Naam.
Naam.
Naam, naam.
Aiwa, Sheikh, karibu nayo kwa kumalizia kwa dakika hii ambayo tunayo moja.
Naam, mimi hapo nimalizie kwa kuambia tu fikeni mapema, maana hizi dawa kawaida zinakuwa zinamaliza mapema dakika chache kulingana na shida yake ya kutafuta, ugumu wake ya vile vitu kupatikana, na gharama yake.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo bahati ikikimbia, usitarajie kwa siku mbili hizi utakuja kuipata tena.
Naam.
Tunapenda kuzungumza kama wewe ukipata utajuta na ukikosa utajuta, ila fika ujipatie mapema kabla haijesha.
Naam. Naam.
Naam, kiupande wangu mimi baada ya hapo niwatakie usiku mwema. Kaa vizuri, usikilize namba simu hapo mwisho zitatajwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba nikutajie namba ambazo naweza kuwasiliana na mashekh baada ya kuondoka hapa moja kwa moja. Ni namba 0778 94 12 63, 0778 94 12 63 na 0659 42 30 61, 0659 42 30 61.
Naam. Naam. Naam.
Kama kuna swali ulituma message imechelewa kuisoma, basi wakitoka tu hapa jaribu kuwapigia, watumie message, zungumza nao, nao watakupa maelekezo zaidi. Kwa leo hatuna la ziada, na kesho nayo ni siku panapo majaliwa tutakutana hapa kuanzia saa 2 siku ya Ijumaa hiyo insha Allah mpaka wakati wa 3 kamili.
Naam, naam.
Jumamosi 3 kamili tutakuwa tuko wote hapa mpaka 4 kamili.
Naam, sawa.